Poa. Yaani kila siku kadri unavyosoma neno, unavyoomba, inakufanya usipoe. Watu walifika mahali wakazoea mambo ya Mungu, wakazoea, mwisho wa siku wakapoteza mwelekeo. Sasa sisi tusifike mahali tukayazoea. Mambo ya Mungu hayazoeleki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila siku Mungu ni mpya. Kama Mungu angekuwa anazoeleka, malaika wangechoka kumwabudu. Maana Biblia inatuambia usiku na mchana hawapumziki. Tangu dunia imeanza wanaendelea kumsifu Mungu mpaka leo, mpaka milele. Haleluya. Kwa Mungu ni mpya kila siku. Usifike mahali ukasema Biblia hii nilijua tangu nikiwa mdogo, basi kila siku Biblia ni mpya. Tena ukitaka kujua Biblia ni mpya, kama unatafakari, angalia mahali ambapo ulisoma jana, au tukachukua watu watano hapa tukawapa mstari kwamba labda tukamwambia Thomas soma mstari wa Yohana 3:16, Chale soma Yohana 3:16, dada fulani. Tukachukua watu watano tukaambia someni hiyo Biblia, alafu mtuandalie somo kwenye huo mstari. Unakuta huyu anakuja na ufunuo wake, huyu anakuja na ufunuo wake, huyu anakuja na ufunuo wake, kwa sababu Biblia ni mpya kila siku, imeandikwa katika hali ya mafunuo makubwa sana. Kwa kadri unavyosoma, Roho Mtakatifu analipanua kwa siku hiyo. Inawezekana huu mstari ulisoma jana, ukiusoma leo unapata vitu vipya. Kesho ukiisoma unapata vitu vipya kila siku. Ndio maana Biblia inahitajika kusomwa kila siku. Yaani usifike mahali ukasema nimeshaizoea Biblia, nimeshakaa nayo sana. Hapana, kila siku Biblia ina vitu vipya. Imeandikwa kama kwa muktasari. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Isaya sura ya 6. Isaya mlango wa 6 na tutasoma mstari wa kwanza. Leo somo linasema hivi: kuna vitu lazima vife maishani mwako ndipo umuone Bwana. Kuna vitu lazima vife kwenye maisha yako ndipo uweze kumuona nani? Bwana. Kitabu cha Isaya sura ya 6, Biblia inasema katika mwaka ule alipokufa Uzia, mimi nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kilichoinuliwa sana, na pindo za vazi lake ilijaza hekalu. Na juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja wao akisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya